Ndoa imeisha. Jamaa yupo tu mpaka leo hii, mpaka leo tunaongea, wapo wanaendelea na maisha. Yaani hana habari, hana habari, hana habari. Mlimkuta na askari, hiyo shauri yenu. Mimi nilichojua tu, ninachojua ni mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Upendo umebeba vitu vingi. Nasema upendo haujivuni, upendo hautakabari, upendo hauhesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tukimpenda Mungu kama Biblia inavyotuagiza. Unajua uzuri nyewe wote si wasomi wa Biblia.
Amen.
Mnisikilize tu. Mkitaka tusome tutasoma. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, hata kama kuna jambo hajafanya, huwezi kumwacha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana vizuri. Huwezi kumwacha maana unampenda. Unajua tu hajafanya leo, atafanya kesho. Hatafanya kesho, atafanya kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huvumilia, si ndio Biblia inasema? Upendo huvumilia. Upendo unakulazimisha uvumilie kwa sababu unapenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunaelewana vizuri. Tunaenda vizuri wana wa Mungu. Nisikilizeni vizuri. Ziko faida za kumpenda Mungu na ziko faida za kumpenda jirani yako. Ziko faida za kumpenda mtumishi wa Mungu, mchungaji wako. Ziko faida za sisi kuwapenda nyinyi. Tukipendana upendo wa kweli, shetani anakosa nafasi. Kila akijaribu kuja anakuta upendo umejaa pale. Anatafuta kuleta mafarakano, upendo umejaa pale. Anakosa mlango wa kuingilia, maana upendo umejaa ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, nilisikia mchungaji anakusema hivi, mchungaji, mchungaji. Sana nampenda baba mchungaji. Amenitoa mbali. Nilikuwa naumwa akaniombea nikapona. Nilikuwa na shida akaniombea. Mimi nampenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani anakuja, unajua kuna watu aidha wamejiajiri au wameajiriwa na shetani, wapo tu na ni kazi yao, na wako tayari kufanya kazi hiyo wakati unaofaa na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa anatoka huko na maneno yake, anakuja kukujaza chuki ili akuchonganishe na mtu unayempenda. Anakuja na maneno yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilipenda kabisa, nikasikia mama mmoja akanijia siku moja. Akaniambia, baba, una habari? Sina habari. Anasema fulani anakusema vibaya kule. Ameniambia, akaniambia, akaniambia, akaniambia. Sawa. Sasa ikawaje? Anasema, baba, nimemjibu hivi, nakupenda. Najua baba yangu ulikonitoa. Najua baba yangu ulikonifikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa kumbe kwa sababu anajua kuna jambo nilifanya, jambo lile likamfanya anipende. Kwa hiyo yote anayosikia anaona ni kama takataka tu. Anajua neno moja tu, nampenda basi. Amefanya, hakufanya, amenisema, hakunisema, haya ni usu. Nampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tukimpenda Yesu tutakuwa tayari kutoa uhai wetu kwa ajili yake. Petro, si tusome habari zake, si mnisikilize tu. Petro, unaona Yesu anakwenda kuteswa, aende kuwekwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi wote walimkimbia Yesu, lakini Petro alikomaa naye. Anasema mimi hamna, mimi sikuachi. Na alikuwa ameweka agano, anasema mimi sikuachi Bwana. Yaani ni kama wale wanandoa, anasema kifo tu ndicho kitatutenganisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kifo tu ndicho kitatutenganisha. Sasa nianza mimi Bwana, hata ikinipasa kufa kwa ajili yako, niko tayari. Ni agano, na kweli alikuwa anamaanisha kilichopungua kwake ni nguvu ya Roho Mtakatifu tu basi, lakini alikuwa anamaanisha yuko tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakusumbuka na Petro, alijua tu Petro, ni kweli unanipenda, lakini kwa sababu huna nguvu za Roho Mtakatifu utanikataa. Kabla jogoo hajawika, wewe utanikataa, utakuwa umeshanikataa mara tatu mshikaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akasema mimi siwezi kukuacha Yesu wewe. Siwezi, siwezi. Tumejifunza jana usimwache Bwana. Jamaa walimkimbia wengine, lakini Yesu Petro alikomaa. Nyuma nyuma tu nyuma, na kweli alimkana.
Lakini Yesu alijua kwamba huyu amenikana kwa sababu ya udhaifu tu, lakini amenipenda. Ndio maana alipojazwa Roho Mtakatifu hakuwahi kumkataa Yesu tena. Bwana asifiwe. Sasa sisi kanisa la leo tunamkataaje Yesu?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kanisa la leo unakuta watu wanamkana Yesu bila kujua kama wanamkana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukitenda dhambi yoyote umemsaliti Yesu, umemkana Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nimewahi kukutana na watu wa ajabu kabisa. Mtu anaolewa, anaulizwa, una mume? Sasa sina mume. Si amemkataa mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Si tayari.
Amen.
Hivi umeokoka? Kwa nini unaniuliza? Bwana asifiwe. Yaani huna ujasiri wa kusema nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza umeokoka. Sasa kwa nini unaniuliza? Kwani umeona nini? Umeokoka mpendwa? Umeokoka? Na wewe niambie kwa nini unaniuliza? Anaanza kupata kigugumizi. Si anamkana Yesu huyu? Unampenda Yesu kweli? Ukimpenda Yesu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, uko tayari kuchapwa kofi kwa ajili ya Yesu. Wako wa mama waume zao hawajaokoka, na wako wa baba waume wake zao hawajaokoka. Ni tatizo. Ole wako nisikie umeenda kanisani hiyo shingo halali yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nakwambia wewe tutagawana vyumba wewe. Tutagawana vyumba nakwambia vya serikali. Yaani nakwambia wewe utaenda mochwari, mimi naenda mahabusu. Ole wako wewe. Lakini mtu anayempenda Yesu yuko tayari kupata lolote kwa ajili ya Bwana. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unasema nikienda kanisani unafanyaje? Nakwambia tunagawana vyumba. Sasa sawa. Sasa mtu anayempenda Yesu na anamjua Yesu, anajua thamani ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Anasema heri wafu wafao katika Bwana, maana watapata ile pumziko la milele. Anakuwa tayari kwa lolote. Naenda kanisani, ukitaka toa shingo, maana ukitoa shingo ndio unamfikia Yesu haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yeye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenyewe, na mimi nitakuwa kulia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimpenda Yesu utakuwa tayari kwa lolote baya kwa ajili yake, na hautakuwa tayari kumwacha. Lakini ukimpenda ndugu yako utakuwa tayari kuingia gharama yoyote kwa ajili yake. Ndio maana aidha amekamatwa na polisi, yuko mahabusu, utahangaika kwa gharama yoyote atoke, maana unampenda. Amelazwa hospitali, utakuwa tayari kwa gharama yoyote apate matibabu apone, maana unampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukipendana kanisa tukipendana, maana Bwana ameagiza tupendane sisi kwa sisi kama ambavyo Kristo alilipenda kanisa akautoa uhai wake kwa ajili yetu. Na sisi tukipendana upendo huu, nataka niwaambie, nguvu ya Mungu itakaa ndani yetu na dunia itajua tunaye Mungu ndani.
Amen.
Maana Mungu ni pendo, anapenda watu. Tukimpenda Mungu na tukapendana, nataka niwaambie, Roho wa uweza atakaa ndani yetu, Roho wa maarifa atakaa ndani yetu, Roho wa hekima atakaa ndani yetu.
Amen.
Hivyo ishara, miujiza na maajabu vitaambatana na sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipenda baba alikuwa anatoa ushuhuda jana hapa. Anasema alikuwa Biharamulo huko mwaka gani? Akahubiri Injili na watu wengi wakaokoka. Lakini licha ya watu kuokoka, viwete wakatembea, viziwi wakasikia. Ili viziwi wasikie, ili viwete watembee, moja, lazima tumpende Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lazima tumpende Mungu. Lakini mbili, lazima umpende huyo kiziwi. Usipompenda huwezi kuingia gharama. Unajua upendo ni gharama. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Baba yangu anajua mimi niliokokea Kibondo. Kibondo nilikuwa nasikia walokole wanapiga kelele milimani huko usiku. Wo, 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 wo. He, hawa watu ni wa namna gani?
Lakini na mimi waliponishuhudia sasa ikaingia na mimi nikapanda mlimani. Hapo nimepanda mlimani nikasimamishwa kazi mzee. Nikasimamishwa kazi kabisa. Bosi wangu alikuwa mlevi mmoja hivi. Ameambiwa Peter, tena mchungaji mmoja wa kanisa lako alikuwa kambi ya Kanembwa, kanisa la TAG. Kaenda kuomba plastic sheet ni hizi, waezeke kanisa. Sasa yule jamaa anamuuliza, wewe si ndio walokole nyewe mnaokesha mnatupigia kelele usiku? Sasa sio sisi, ni kina Peter. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa EAGT. Sasa ni wale kina Peter. Sasa Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa kumbe ananichongea, ndiyo ananisaidia. Baba amesema hapa, ukipiga mshale wa sumu, wapendwa, hata kama anakimbia yule mnyama ataenda tu, mwisho wa siku roho itaacha mwili tu. Lazima, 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 lazima. Neno likamsumbua yule jamaa. Nikasimamishwa kazi kabisa. Nimesimama kazi siku kadhaa hivi. Baadaye nakuja kusikia naitwa haraka, njoo haraka kazini na nini, kuna shida gani? Bosi ameambiwa nyie mnakesha mnapiga kelele milimani. Amesema tukuite tukupangie kazi usiku tuone utaomba saa ngapi. Anasema kumpiga chura teke na muelekeza mtoni. Huu chura akifika kwenye maji huyo. Sasa nikaenda kweli nikapangiwa kazi usiku kama utani hivi. Lakini wapendwa, ni siku chache baadaye huyo huyo aliyenipangia kazi usiku akanipangia mchana. Huyo huyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akaniheshimisha. Akaniheshimisha kabisa katika ile kazi. Huyu Mungu, wapendwa, tumpende Mungu. Tumpende Yesu. Yesu anaweza. Yesu anaweza kubadilisha maamuzi. Yesu anaweza kutengeneza njia. Yesu anaweza kusawazisha mahali palipo paruza. Hoja ni sisi tunampenda. Unajua Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28. Nakumbuka Daudi anamwambia Suleimani mwanae, Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikia kwa moyo wa kumkubali. Anamfundisha kumpenda Mungu. Anasema ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimpenda Mungu, huyu Mungu atakuheshimisha. Huyu Mungu atakuinua. Huyu Mungu atakulinda. Wachawi watakuja kwa sababu unampenda Mungu. Umempa nafasi ndani ya moyo wako. Na mwili huu Paulo anafundisha, anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ndilo hekalu la Bwana na Roho wa Bwana anakaa ndani yenu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukimpenda Mungu ukampa nafasi, anakaa ndani yako. Majini akikutazama hayakuoni wewe, anamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa unakaa, unaweza ukapita katikati ya wachawi huko unasikia tu Yanajaribu, yanatamani kukuvamia, lakini akikutazama yanamuona Kristo ndani, maana unampenda, umempa nafasi ndani ya moyo wako, umempa atawale maisha yako, umempa atawale mwili wako.
Amen.
Ukimpenda Yesu huwezi kuiba. Maana anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, si ndio Biblia inasema?
Amen.
Tusome mpaka nayo walokole wana wa Mungu aliye hai. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ukimpenda huwezi kusema uongo. Ukimpenda huwezi kumsingizia jirani. Ukimpenda Yesu huwezi kuiba, maana unajua yeye hataki uibe. Ukimpenda huwezi kuzini, maana utajilinda, utajua Bwana yuko ndani yangu, na Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, ukitaka kuiba sadaka basi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utaziona hata una njaa, sawa, njaa nikomeshe tu, sadaka zibaki hapo. Kwa nini unampenda Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Nataka nikwambie, niseme kidogo faida ya kupenda. Kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. Faida moja kubwa sana ni kubarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akitazama unampenda. Wapendwa, upendo ni gharama. Upendo wowote ni gharama. Ukipenda simu kama ya baba hapa, wapendwa, Bwana asifiwe. Si mnaona inapendeza?
Amen.
Si ni simu nzuri kabisa?
Amina.
Mnahisi inaweza ikawa shilingi ngapi? Hamna mtu anaweza kukadiria. Upendo ni gharama.
300,000.
Alipenda simu.
Sio kwamba hakuwa na mahitaji mengine, alikuwa nayo kabisa, lakini kwa sababu amependa simu, mahitaji mengine mnisubiri, simu kwanza, hela nilionayo na pengine hata haikuwa inatosha, anaingia gharama ya kukopa. Bwana asifiwe sana.